Sababu ya kutokutoa zaka, ama uwe unajua ama unachukulia kawaida, elewa kwamba uko unaondoa uzima wa maisha yako hapa chini ya jua. Labda nielekeze vizuri kwa ajili ya neno uzima. Kuishi ni tofauti na uzima. Kuna watu wanaishi lakini hawana uzima ndani yao, ijapokuwa wanaishi. Mtu anaishi lakini si mzima. Na ndio maana kuna mtu unaweza ukaona anaishi lakini chonde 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 kwake, ukimgusa tu unaua mtu, murder case. Anaishi lakini hana uzima. Anaishi lakini hana uzima. Kwa hiyo watu wengi wanaishi lakini kuna ule uzima haumo ndani yao. Haumo ndani yao. Kuna biashara ipo lakini haina uzima ndani. Kwa kuishi ni kuishi pasipo hata kuwa na chochote kile, lakini unaishi. Uzima ni nguvu ya baraka ya kimungu ndani ya maisha ya mtu. Uzima ni nguvu ya baraka ya kimungu ndani ya maisha ya mtu. Mtu akiwa na uzima ndani yake ana uwezo wa baraka na mafanikio kila akitendacho na kila akifanyacho. Na ndio maana Biblia inatuambia hivi, Yesu alikuja, si kwamba alikuja ili tuishi. Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tena. Kwa maana Yesu alikuja tayari tunaishi. Yesu alikuja tunaishi. Kwa hiyo kuja kwake Yesu alikuja kutuletea uzima. Ukifungua Yohana ile sura ya 10 na ule mstari wa 10, Biblia imeandikwa mwivi amekuja ili kuiba na kuangamiza na kuharibu, lakini mwana wa Adamu alikuja ili tuwe na uzima, ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo fungu la 10 ni uzima wa mwanadamu anayeishi hapa chini ya jua. Kanisa, chochote ukifanyacho kama uzima haumo ndani, hakuna baraka pale, hata kama kinaishi.